Karibu Tuzo Online.
Kwa hivyo mmeshinda na mmewapa kile ambacho walikuwa wakitamani. Naweza kuambia wana Simba siri ya ushindi huu ni nini? Jana tumeona mlikuwa na kikao kizito na wachezaji, lakini pia na rais wa heshima Mo Dewji.
Kwanza niweze kusema kwamba Simba imecheza na bingwa wa Afrika. Hili ni jambo la msingi sana la kuelewa, na Wydad ni mara chache sana wamepoteza mechi za nje, na hii imeendeleza fomu yetu ambayo tumekuwa nayo katika muda wa siku za hivi karibuni, na tunaamini kabisa kwamba mechi ya pili itakuwa ni mechi ngumu, hilo tunalijua kabisa kwa sababu tunaenda nyumbani kwao, lakini tunaamini tutaenda kucheza mpira na wote mmeona mpira ambao tumecheza na kuna nafasi nyingi ambazo pia tulizikosa pia. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri, mechi ngumu, na tunatarajia mechi ngumu inayofuata.
Nimefanya mahojiano na Mo Dewji hapa, rais wa heshima klabu ya Simba, na amesema maandalizi makubwa mnayo nyinyi kuelekea katika mchezo unaofuata kule Morocco.
Ndio.
Kama sio, unaweza ukazungumza nini? Maana mmeshapewa kijiti na rais na tayari mko hapa.
Kikubwa ni kwamba sisi huwa tuna focus kwenye maeneo makubwa matatu, ambalo la kwanza ni mind, utayari wa kifikra. Na utayari wa kifikra ni muhimu sana, na ndio ulichokiona jana tulichokifanya. Mara nyingi huwa tunawaandaa wachezaji wetu kwenye fikra. La pili ni technical, ambalo hili sasa ni la makocha, ufundi. Lakini la tatu ni kwenye eneo la lishe au nutrition, yeah, supplements. Tuangalia utimamu wa afya. Kwa hiyo these are three key areas. La nne definitely ni mashabiki ambao nadhani leo mmeona jinsi gani ambavyo Wydad na Raja ni maarufu sana kwa ushangiliaji, lakini mashabiki wetu waliweza kuwazima kwa sababu tulihakikisha kwamba kila shabiki anakuwa na vuvuzela ndani, na tuwashukuru sana mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa namba na wameweza kushangilia timu yao.
Ushindi back to back, mmetoka kupata ushindi mkaja Ihefu kule, mkaja mkapata ushindi mkampiga mtani wenu, na hapa mmempiga Wydad Casablanca. Labda wewe sio unaweza ukatoa neno lolote kwa wana Simba?
Na tunawashukuru sana wana Simba na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mechi hizi bila uhamasishaji wenu hizi mechi haziwezekani. Na lazima tujue kwamba hapa, na hata ukiangalia kwenye page ya Wydad wanasema Wydad traveling to Tanzania, hawajasema Wydad traveling to play Simba. Wydad inasafiri kwenda Tanzania, ili tuwe tunalipigia mistari mara nyingi sana. Hapa ni Tanzania. Hapa ni Tanzania inaongeza kupata points kwenye ubora wa timu zake. Hili ndio tuliweza kulifanya leo, tukumbuke hilo. Na ndio maana sasa hivi Tanzania ina timu 4 kwenye mashindano ya Afrika. Kwa nini? Kwa sababu timu zetu zinaendelea kukusanya pointi nyingi sana, na ndio ubora wa ligi. Mnakuwa na ligi ambayo timu nyingi zinashiriki mashindano ya Kiafrika, mnaendeleza kukuza ubora wa vilabu vyenu na ligi yenu kwa ujumla.
Shukrani sana Steve.
Nashukuru sana.